Hadi sasa Yanga inaongoza ligi ikiwa na alama 48 juu ya Simba yenye alama 37, ikiwa ni tofauti ya jumla ya alama 11. Lakini pia tukumbuke Yanga tayari imeshatinga hatua ya 8 bora katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Kutokana na maendeleo mazuri ya timu kwa ujumla wake, wadau wengi wa soka wanaonekana kuipa nafasi kubwa Yanga ya kufanya vizuri takriban kwa kila mashindano inayoshiriki. Takwimu zinaonyesha kuwa Yanga ndio klabu inayoongoza kwa alama, lakini pia inaongoza kwa idadi kubwa ya magoli ya kufunga ikiwa imeshafunga jumla ya goli 31 ikifuatiwa na Azam na Namungo wenye magoli 22 kila mmoja. Yanga ndio klabu inayoongoza kwa kupiga pasi nyingi zaidi. Hadi sasa imepiga jumla ya pasi 6856 ikifuatiwa na Azam yenye pasi 5896 huku Simba ikiwa katika nafasi ya tatu na pasi zake 5894. Yanga ndiyo timu inayoongoza kwa kushinda mechi nyingi zaidi, imeshinda mechi 15 ikifuatiwa na Simba aliyeshinda mechi 11 kisha Azam na ushindi wa mechi 8 pekee. Hadi sasa Yanga ndiyo timu pekee ndani ya ligi haijapoteza hata mchezo mmoja. Yanga ndiyo timu inayoongoza kwa clean sheet, inazo 14, Simba 11 na Mbeya City inazo 9 pekee. Yanga ndiyo klabu inayoongoza kwa kupiga mashuti mengi yaliyolenga lango. Hadi sasa imepiga mashuti 92 ikifuatiwa na Simba yenye mashuti 82 kisha Mbeya City, Ruvu Shooting na KMC zote zikiwa na mashuti 76 ya kulenga lango. Yanga pia inaongoza kwa mashuti ya nje ya lango. Hadi sasa imepiga jumla ya mashuti 127 huku Mbeya City ikifuatia ikiwa na mashuti 118 bila kusahau Simba yenye mashuti 116. Takwimu hizi ni majibu tosha kuwa Yanga ya msimu huu ni ya moto na ipo katika nafasi nzuri ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo nakuletea wachezaji watano bora zaidi katika kikosi cha Mtunisia Nasreddine Mohamed Nabi. Mwingine eti anasema
Wachezaji wote ni muhimu katika timu.
Nami namwambia ni kweli ni muhimu, lakini ubora wanatofautiana. Kwa mantiki hiyo kuna Cristiano Ronaldo lakini pia kuna Harry Maguire katika timu moja. Wachezaji hawa ndio chachu mafanikio ya Yanga kwa msimu huu hadi kufikia hapa. Je, ni wachezaji wepi hao na kwa nini? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe. Binafsi nashangaa kuona SoccerData ina subscribers wachache kama hawa ukilinganisha na madini inayotoa. Tunge mkono basi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kufanya hivyo ni kuipa nguvu SoccerData na kuiboost ifanye kazi nzuri, nyingi na bora zaidi. Subscribe sasa kisha bofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Kwa kocha mwenye mbinu nyingi, pindi anapokutana na Yanga, mbinu zake za kiulinzi huanzia kwa Saido Ntibazonkiza. Mikimbio yake kutoka pembeni kuingia ndani huwa ni hatari zaidi kutokana na spidi aliyonayo, lakini pia uwezo wa kuficha mali, kupiga vyenga na kufunga huwafanya makocha wengi kuwaza ni jinsi gani ya kumzuia kwanza Saido na kumfanya Mayele ashindwe kufikiwa na mipira. Mikimbio hii ndio iliyowaua Mtibwa Sugar ugenini. Mikimbio hii ndio iliyowaua Kagera Sugar nyumbani. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar kule Manungu Tuliani, Saido alizuiliwa kwa kipindi cha kwanza kabla ya kuanza kuwadhuru Mtibwa kipindi cha pili.
Mtibwa nini walifanya?
Yanga ilianza na mawinga Dennis Nkane kulia huku Saido akiwa kushoto na katikati akicheza Faisal Salum chini ya Fiston Mayele aliyeanza kama mshambuliaji wa mwisho. Mtibwa alichokifanya ni kumtuma Juma Nyangi Gana mbali kumkaba man to man Faisal. Muda huo huo Saido alishindwa kuingia ndani kuongeza mzigo kwa Gana mbali, kitu ambacho kilifanya Yanga kushindwa kufikisha mipira kwa Mayele. Yanga ikawa ya moto baada ya Nasreddine kumuita Faisal na Saido kuonana na Kaze baada ya kuumia na kutoka nje kwa matibabu. Tukio hili lilienda kubadilisha kabisa mchezo, kwani Ganambali alipomkaba kwa nguvu Faisal, Ntibazonkiza aliongeza presha kwake na kupita na mipira, kitu ambacho kilizaa magoli mawili ndani ya dakika 90. Unajua nini kilitokea?
Ntibazonkiza alifunga goli moja na kutoa pasi ya mwisho moja.
Hadi sasa Saido ana jumla ya magoli 6 na pasi za mwisho 4, ikiwa amehusika katika magoli 10 ndani ya msimu mmoja. Lakini pia huyu ndiye mchezaji bora wa mwezi Februari. Kumbuka huyu ndiye aliyekuwa akiwekwa benchi na mfungaji bora wa Yanga kwa msimu uliopita, Yacouba Songne, kabla ya kuchukua nafasi baada ya Yakuba kuumia. Yaani bandika bandua, aliyopo ndani ni moto, aliyopo nje ni moto. Saido anastahili kukaa hapa.
4. Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Huwezi kutaja mastaa wa Yanga alafu usimtaje huyu. Uwezo wa kukaa na mpira, kutoa pasi, kufunga kwa mashuti mwana ukome na nishati ya kutosha kwa dakika zote 90 kunamfanya Feitoto kuwa miongoni mwa WachazajiHatari zaidi watano ndani ya kikosi cha Nasreddine Mohamed Nabi. Chini ya Profesa Nabi, Feisal amehama kutoka kutumika kama kiungo wa ulinzi na box to box midfielder hadi kuwa kiungo mshambuliaji na mshambuliaji wa pili nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Takwimu hazidanganyi, kwani hadi sasa Feitoto ana jumla ya magoli 4 na pasi za mwisho 3, ikiwa ni sawa na kuhusika katika magoli 7 hadi sasa. Kwanza kwake hapa ni uhakika kuwa mipira yote ya pili hukutana na mwamba na kuigeuza kuwa magoli kwa kupiga mboko za maana. Faisal sio mzuri tu kwa kushambulia, lakini pia ana msaada mkubwa wakati wa kujilinda, kwani anapoanzia hapa huwa na jukumu la kukabia juu na kuongeza presha kwa kiungo wa ulinzi wa timu pinzani. Unaikumbuka ile kadi nyekundu ya Tadeo Lwanga katika dabi ya Kariakoo? Ilikuwa ni matokeo ya hiki ninachokwambia, lakini pia kutokana na work rate yake kubwa na kuhakikisha timu pinzani hawawi huru kukaa na mpira langoni kwao, Feisal ana kadi za njano 3 ikiwa ni nusu ya anayeongoza kwa kadi za njano, yaani Salmin Hoza wa Dodoma Jiji na Kasim Haruna wa Polisi Tanzania, ikiwa ni matokeo ya kufanya tackles na kuingilia mipira akiwa juu ya uwanja. Hakika huyu ni Zanzibar finest na anastahili kukaa hapa.
3. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hadi naandika uchambuzi huu, Yanga ndio klabu inayoongoza kwa kuruhusu nyavu zake kuguswa mara chache zaidi. Hadi sasa Yanga imefungwa magoli 4 pekee na kupata clean sheets 14 kati ya mechi 18 ilizocheza. Hii ni jinsi gani inaonyesha Yanga inakuta imara chini ya Kapteno Super Bakari Nondo Mwamnyeto. Uzuri wake wa kuanzisha mpira kwa kupiga ndefu za kuswichi kulia na kushoto na katikati zinamfanya kuwa na faida kubwa kwa timu kushambulia. Lakini pia ubora wake katika mipira ya 50 kwa 50 ardhini na angani kunampa upekee, hasa ukimlinganisha na mabeki wengine wakati. Nondo sio tu ana nidhamu, lakini pia anastahili kuwa nahodha ndani na nje ya uwanja. Nondo sio tu anawakimbiza Yanga, lakini pia hata katika kikosi cha Kim Poulsen na Taifa Stars, Nondo anawakarisha mabeki kibao wakati. Ana kila sifa ya kuwa beki bora wakati kwa sasa. Anajiamini, anaingilia mchezo, anapiga tackles, lakini kubwa zaidi ya yote ni kuona ana jukumu la kumsaidia beki mwenza anaposhindwa kutimiza jukumu fulani. Nondo hakubali kumwachia lawama, badala yake huona hasara kwa timu nzima na wala sio kwa mchezaji mmoja. Huyu anastahili kukaa hapa.
2. Khalid Aucho.
Huyu ni miongoni mwa viungo wa ulinzi wa kisasa kabisa. Ukimwona kwa mara ya kwanza unaweza sema jamaa hafai kucheza eneo la kiungo wa ulinzi kwa sababu ya pasi zake laini anazopiga. Hadi sasa Aucho ana goli 2, asisti 1 na kadi za njano 3. Hii ni maana tosha kuwa Khalid anafanya yote, anashambulia at the same time anajilinda. Wote tunajua kuwa Yanga ina Feisal, ina Mauya, ina Yannick Bangala, lakini mmoja wao anapoanza na Aucho, basi Aucho ndiye hucheza kama kiungo wa ulinzi huku mwingine akiwa kama box to box midfielder. At least akicheza pacha na Mauya utaona kuwa kuna wakati Mauya hubaki chini na kuna wakati Aucho hubaki chini. Kiufupi alternate. Kinachompendelea Aucho ni uwezo wa kujua mechi inataka nini, lakini pia ni mzuri kuziba udhaifu wa kiungo mwenza pindi wanapoanza wawili katika dimba la chini. Aucho humsoma kiungo mwenza ana tabia gani, kama anapenda kushambulia humwacha kisha yeye kubaki chini. Hufanya hivi ili kuiokoa timu. Lakini pia Aucho ameifanya Yanga kuwa na mpira wa kuvutia. Yaani at least kwa sasa Yanga inafanya build up kuanzia kwa golikipa wake na kumaliza kwa Mayele. Unaikumbuka Yanga ya Tonombe Mukoko? Ile nilikuwa nikiita zege alilali. Iliongozwa na viungo wagumu, pasi ngumu, mikimbio migumu, kutuliza mipira ngumu, yaani kila kitu kilienda kwa ugumu. Tofauti na sasa, pasi za Yanga kutokea nyuma zinakuwa laini na zina Kwa walengwa bila kupata tabu ya kuzipokea. Kiufupi, kwa sasa unaweza kuitazama Yanga kwenye TV na ukafurahia na kuburudika. Siri kubwa ni Mganda Khalid Aucho. Huyu ni kiungo bamia na anajua kuilainisha Yanga ikalainika. Hakika anastahili kukaa hapa.
1. Fiston Kalala Mayele.
Hadi sasa Fiston ana goli 10 na asisti 3. Yaani anashika nafasi ya kwanza kwa ufungaji na anashika nafasi ya pili kwa kuasisti. Jumla Mayele amehusika katika magoli 13. Kati ya goli 31 Yanga iliyofunga, Mayele ya kwake ni 13, ikiwa ni sawa na asilimia 41.9. Kama peke yake amechukua asilimia hizo, vipi wengine 27 wa timu nzima watakuwa wana wastani wa asilimia ngapi?
2.1.
Hii ni sawa na kusema takwimu zinaonyesha kuwa Mayele ndiye mchezaji bora zaidi wa Yanga kwa sasa. Uwezo wa kucheka na nyavu, mikimbio na kubaki na mpira mguuni kunamfanya Mayele kuwa mshambuliaji wa kipekee katika ligi yetu, lakini pia ndiye mshambuliaji aliyejibrand zaidi kwa staili yake ya ushangiliaji kuliko hata John Bocco, top scorer wa muda wote, lakini hatujui hadi sasa anashangilieje akifunga goli. Asisti 3 za Mayele zina maana kuwa mwamba kazi yake sio kutetema tu, lakini pia kutengeneza nafasi kwa wengine kufunga. Hii ni sawa kwa George Mpole na Reliant Lusajo wa Namungo FC. Binafsi huyu ndiye mchezaji hatari zaidi wa Yanga. Ukicheza naye na asikufunge, kama kocha utajiona umefanikiwa hata kama utakuwa umedondosha alama zote 3. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie hapo chini nani amependelewa na nani ameonewa. Subscribe kabisa kisha bofya alama ya kengele. Uchambuzi mwingine unakuja, kaa tayari. Hadi wakati mwingine, kwa heri.